Nafanya soko. Hata nilikuwa soko hapa tukahamisha tukaenda huko chini. Lakini hapa tulikuwa tunaambiwa tujenge ghorofa na tukasema kwamba nimefanya mzuri kwa sababu tunaenda ghorofa na tunafanya kazi. Lakini sasa tumeona hii ghorofa hatutasaidia sisi. Tunaona ghorofa isukishwe na kazi iendelee na tuanze upya, na kama si ghorofa tujenge soko kawaida na tufanye kazi. Hatutaki ghorofa. Na kama ingekuwa sasa, hata kama Mungu pengine tungekuwa hapa na tungeanguka na tungekufa. Wenye walikuwa wanaanzisha hii kazi, tunaomba kwamba waendelee na kazi nyingine, lakini sisi wamama tumesema kwamba ghorofa ipotee, hatutaki ghorofa tena.
Ya national government, lakini iko under county government ambaye Wesley Rotich anasimamia. Ningependa kuomba tu contractor pamoja na engineers wake wajiuzulu with immediate effect. Na kama watajiuzulu na watafute contractor wengine, hii nyumba lazima ibomolewe mpaka chini ianzishwe upya.
Our president anapeana pesa, alafu viongozi wetu wanashika pesa wanaweka kwa mfuko yao. Hii ghorofa venye wamesema, walisema ni 400 million. Lakini venye sisi tunaangalia vichuma walitumia kutengeneza ni vichuma contraband. Y12 siku gani inatengeneza ghorofa?
Chuma kwanza ni T10. Ghorofa haiwezi jengwa na T10.
Inajengwa na ngapi?
Inajengwa na Y20 na inajengwa na Y16. Na simiti ngapi? Na simiti inatakana iwekwe. Hii kitu haijawekwa simiti.
Hakuna kokoto, hakuna kokoto.
Kokoto kwanza imewekwa, hakuna kokoto hapo. Haya, kitu ya kwanza pillars. Hizo pillars ya kusukuma, ya kuunda chuma, ya kusimamisha ghorofa.